Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwa jina naitwa Evaristo Alex Nyigo. Pindi nasoma shule nilikuwa na somo moja linaitwa sanaa na ufundi. Nilikuwa na kipaji cha kutengeneza silaha. Baada ya kumaliza masomo, alikuja Brigedia Luhanga nyumbani kwa babangu, akanichukua, akanambia kama ananipeleka jeshini. Sasa tumefika hapa, tumezungushana hivyo hivyo, mara hivi mara baada. Sasa ananikaripia tu hivi. Kwa hali hapa nilipo niko hali ngumu, ni vibaya mno. Kwa kuwa ile silaha ambayo aliichukua kutoka kule shuleni,
Silaha aina gani ulitengeneza?
Bunduki.
Bunduki ya gobole.
Naweza kuonyesha mfano kidogo hapa.
Mfano wa bunduki, sio kwa na bunduki hapo bwana.
Mfano
Basi. Ah, ndio hii.
picha
Ndio ulitengeneza shotgun bwana.
ya sasa
Hii ulitengeneza mwenyewe nyumbani.
ni nini?
Sasa iko wapi?
Sasa hii hapa hii nimeitengeneza mpya. Ile aliyochukua shuleni nimeitafuta, nimeshughulika kutafuta.
Sogea pale wapate kukusikia vizuri. Kwa hiyo hii ni mpya unayo.
Nayo
Umeitengeneza mwaka gani?
nimeitengeneza mimi baada ya kusikia Mheshimiwa Magufuli anavyosema watu wajitolee, watoe vipaji vyao, chochote alete. Basi nikaona kwamba nikaona hapo sasa nami nijitolee hivyo ili kusudi nije nitoe maelezo yangu jinsi ninavyoishi kwa shida.
Kwa hiyo wewe ukaamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kipaji cha kutengeneza bunduki.
Ni kweli shida nilionayo. Maana uwezo
Sasa hiyo bunduki ukishatengeneza unapeleka wapi?
ni hiyo ambayo nimeitengeneza, hebu nyumbani hapo. Ni hiyo tu ambayo nimeitengeneza baada ya kusikia hizi kauli.
Kwa hiyo sasa hiyo bunduki utaipeleka, unaifanyia nini wewe?
Mimi lengo langu mniambie nilete nione.
Ah. Wewe unaishi wapi?
Niko Isoma tu hapa, sio mbali.
Haya, nakupa mtu basi ukailete hapa. Hebu nipeni askari mmoja amsindikize aka.
Yuko polisi kata hapa.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Haya bwana, nenda naye bwana ailete kuikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Ah, Sambo umekuja bwana. Lete bwana. Umeshacheki usalama wako? Hamna kitu. Wewe mzee uko wapi bwana?
Misumari hapa niliyofungua tu. Hamna kufungua hii, labda tu
Kwa hiyo hii haipigi.
hawezi kupiga. Nisingeweza kufanya vitu kama hivyo kwanza. Nisingepiga isipokuwa mkinipa fursa ya kuweza kutengeneza kitu kama hicho. Siwezi kutengeneza kitu kadogo haka.
Haya bwana. Basi njoo huku nitakupa mtu mmoja atakushauri shauri kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.